Ambao tunajivunia.
Kuna hofu kwamba maisha mamilioni ya watu yatazidi kuwa hatarini iwapo njia muhimu za kuhifadhi na kulinda bahari hazitabuniwa. Japo mamilioni ya watu wanategemea bahari, masuala ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira yameendelea kuharibu maeneo muhimu ya viumbe wa baharini kama vile samaki pamoja pia na mimea kama vile mikoko na mwani. Akizungumza katika sherehe za siku ya bahari duniani, George Asia Mwata ambaye ni mshirikishi katika ofisi ya UNESCO, zaidi ya tani milioni 20 za taka hurejeshwa baharini kila siku. Wadau mbalimbali wamekuwa na kikao katika maeneo ya Kisute, Mpunguti Marine Park huko Kwale kujadili mikakati kadhaa ya kulinda bahari.
It's meant to bring together stakeholders to sensitize them, but of course, just have a discussion on how best we can be able to work together across government, across community, bringing every stakeholder on board, from government to community to civil society, to see how best can we be able to address the challenges that face our ocean.
We are aware that well-conserved ocean ecosystems are more productive in terms of livelihoods when we talk of ecotourism, fisheries that benefit the local community.
We've been able to do several research related to fisheries. This also includes supporting communities in establishing locally led marine protected areas.
Ambayo ni baadhi ya maeneo ambayo mle baharini yanavutia sana samaki, na kwa miaka iliyotutangulia ni kwamba matumbawe yamepata changamoto nyingi, hivyo basi kuelekea kupotea kwao mle baharini. Hii changamoto hasa sana sana ni hiyo ongezeko la joto baharini na pia uvuvi usio endelevu.
Serikali ya kaunti ya Kakamega imeandaa